Fanyika. So welcome in everybody. If you have not followed the host, follow the host. Then later tutakuwa tunaongea na Janabi na bibi yake watueleze harusi iko ama haiko. So juu tunachanganyikiwa. So tarehe 1 Mei harusi ya Janabi na Coastal Palms. So keep it locked. Keep tapping your screen, sharing the live na mjue nyinyi ni Auka, sisi ndio Auka. Sawa sawa. Nyakwar, umemaliza? Becky, tunataka kuwa na very good conversation na yeye next Sunday actually. Niliona this week is so packed. So next Sunday, me and Becky, there's something huge coming up. Mimi na Becky. You guys will love it. You love it. You love it. Sisi ndio Nyakwar. Nyinyi ndio Nyakwar. Tena umeniruka. Tena I Noela. Tena umeniruka, nyinyi ndio Nyakwar.
When I'm sad, wa my followers wako sad pia. Fungeni mlango, nataka kupiga story kwa TikTok. Mali yenye mumepata pesa hadi mkafika mahali mlipo kwa nyumba yangu, mnakula na kukunia kwa choo yangu na mjui kenye napitia kwa maisha yangu. Mimi natrolewa TikTok, mimi nawaletea unga kwa meza. Thank you Noela my love. Haya.
Nyakwar,
Nini, uliza mimi maswali. Thank you.
swali ya kwanza tunataka tuanze, munapigania nini na Omondi FM na Collins? Ulimkosea wapi ama alikukosea wapi?
Mi naonanga kama huyo jamaa alikuwanga anataka kunitomba tomba kitambo because yake ni too much. Ni mtu anataka kukutomba tomba ndiye anakuanga hivyo na hasira. Story ya Omondi imeanza hivyo, acha tuchukue tukutomba tomba tuweke chini.
Ndiyo.
Collo mimi naonanga kama anaweza nishika kwa lazima juu kama nalala na rika ya mama yake, hata mimi anaweza tu nitomba tomba. Sasa kenye nileta shida ni comment section hapa tu ni comedy na kucheka. Nyinyi mimi hebu nifunge macho, mimi sitaki kusoma comment juu kuna saa mtaniruka. Au katu acha nifunge macho na kitu juu sitaki kusoma, hao wataniua tena. Sijamuka kwa kitanda yangu kutoka asubuhi tena nisome comment. Nishafunga macho. Au wewe ndio nikiongea, wewe ndio unanimotivate na kucheka. Wachana na hawa watavuta bangi waniruke. Hivyo ndio wanaendanga.
Endelea.
Tena wakikuja kwa platform yangu tena wananihug. Wanaenda kwa mwingine tena wananitusi. So wako hivyo ni walevi. Mimi nimeshawazoea. Haya. Auka mimi kwa majina naitwa Nyakwar Janeko, kichwa yangu ikwangi poa, nyanyangu ndiye alikuwanga mwenda wazimu, hadi alikuwanga anapiga watu na mawe kwa village. Kuna wakati tukapatana na nyanya yetu ndani ya maji kama ana swing akimba Kijaluo, aloko rangege, aloko rangege, kenda aloko ramumi. Tukamng'oa ndani ya maji tukamfunga na kamba. Ikakaka kidogo, nyanyangu akafariki. After ugonjwa ya mwenda wazimu ilipata nyanyangu kama ni ukubwa, ashazaa watoto wake wote. Baba yangu ndio first born nyumbani. Unasikia Auka? Au kaambia mtu aache kunitumia kamera by mistake, itanipata kama Best TV. Macho zimefura. Sijasuka nywele, mniwache. Msinitumie kamera bahati mbaya. Mnataka kunishika off guard, ndio mnisikiri ni short. Mbona mnipei amani na niko na depression?
Endelea.
Nyanya yangu akawa ako na kichwa mbaya au hivyo aka nini. Na hii bedroom yangu sitaki muingie. Siku moja mtapata hata baba amelala kwa hii kitanda. Amubishangi mlango juu mnaingianga tu dhufu. Siku ingine roho ya giza inishike nilete baba kwa hii nyumba. Venye nibishangi mlango. Aya. Auka. Sasa nyanya yangu atakakuwa mwenda wazimu.
Ndio.
So mimi nikajiita Nyakwar Jane juu nyanyangu alienda mwenda wazimu. Sasa Auka, hii TikTok inaweza iko na mambo zake by the way. Tunapigana, hiyo naye sikatai, watu wanapigana wote. Au kaambia moderator wako anapanga kuniua ama?
Hey, moderator nakuona.
Anapanga kuniua na kamera. Sasa hii nakuongelesha matiti yangu inafika kwa magoti, sina hata tisa hata. Sasa nikuwe Best TV na nifinye hiyo kamera. Matiti ijiangushe kwa macho ya Auka. Itakuwa furaha kwa maisha yako. Mimi niongee na Auka jamani.
Moderator.
Moderator.
Uola social media ka uola e. Haya. Auka mimi sisi ni wenye tunaitwa TikTok washed us. Mali safi kwa Luos wenye TikTok imewafavor. Mali safi, Cindy, naongea kwa Luos na Nyakwar. Wenye TikTok wamefavor, imefavor Cindy, imefavor Nyakwar, ikafavor Mali safi. Unasikia? Wenye sisi ndio na ikasave nini? Ikasave. Lakini ule mama alinitusi jana, sitaki kumtaja tena. Nyako anaweza kukutusi hadi ujiue. Sitaki kumtaja taja. Ai. Ai, na ikateju huyo. Mimi nasema kwa Luo. Ikateju ija. Collo ameolewa. Collo ananunuliwa hadi underwear na mama. Huyo TikTok ijamfavor. Simutulie. Collo bila kunyonga hawezi hana anything. Ni nini mbaya na nyinyi? Hata we comment section unaweza weka Collo. Collo amewekwa. Kuna kufavor wa kina Nyakwar, kuna Omondi wa kuolewa. Simutulie. Naongea kwa Wajaluo. Si mnaona mmeanza kukua walevi. Nikisemanga comment section wanakuanga walevi, mnasema ni uongo. Nimeongea kwa Luo TikTokers. Mumeanza mwiti, ana ni Mkikuyu. Tunawaambia in Luo. Lady J. Oh, Lady J after kukojolea paka pia yeye sio sana. Nawaambia kwa team Tapas ni nini? Lakini aukasia watu waache tu nini tubonge na auka.
Tuendelee Nyakwar Janeko. So
Comment section ni kubonga na Recho Tuoma, thank you. Sasa mnikumbushe watu hivyo. Recho Tuoma. So sisi ndio tunakwambia God alitufavor. Unasikia? So mimi wakati niliingia TikTok nilikuwa navuma Kayole hii watu watakwambia. Nilikuwa navuma mali naitwa Kayole. Au kaunipei attention kabisa.
No, kuna kitu naangalia hapa.
So maliza kuangalia ndio ni lecturer.
Nimemaliza.
Unafaa kuni lecturer. Na wewe pia sawa, congratulations. Uko single.
So, Nyakwar,
Usikuwe single na mimi nilikuwa na bwana nikageuza zuzu. Bwana yangu anaongeanga ta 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 ta. Hatujafika hapo kwa bwana. Aya. Uliza.
Vita yako na Omondi ilianzia wapi? Ama what do you think?
Si ndio
Vita
nilikuwa nakuja wakati baby daddy alipata accident.
Ndio.
Collo alileta vurugu, alikuwa anataka change pesa. Hawezi hata enda kumwangalia comment section, akamuuliza so yeye ni daktari aende akamtibu huko Mombasa. Kumbe alikuwa anataka niweke mchango ya TikTok niende nikatoe mwanaume Mombasa.
Mombasa.
Yeye ajui hata kama tulikuwa na differences. Unajua mimi maisha yangu si explain yangi watu. So watu wajui kama niko na baba watoto ama sina. Hata watoto wangu ni wenye wanaona kwa social media, hao ndio mjue. Social media kuna private life. Haya. Omondi akapiga kelele hivyo, akapiga kelele, akapiga kelele juu ya huyo mtu na amekwanga kidress ana dress baby daddy. Hadi huyo mtu alinipigianga simu akiwatch video nyingine ya Collo, akaniuliza Collo ananijua? Mimi nikamwambia sijui. Na mbona all the time mkitukanana TikTok anani involve in? Nikamwambia unaniuliza mimi ni mama yako. Pia nikaruka naye nikamwambia as long as pia wewe unilishi, usiniulize swali za TikTok. Umesikia? Au tukabishana na Collo hivyo, tukarudiana tena tukaongeanga na Collo. Mungu akanibariki, si nikaweka hiyo hoteli yangu. Siku ya kwanza kijana alivuruga hoteli na wafanyikazi wote na video. Oneni hiyo hoteli chafu, cube, sijui nini nini. Akavuruga wafanyikazi kwa hoteli. Uzuri mimi naongea kama nimefunga macho. Chochote mutatype sitasoma. Nitafungua macho kama na drop. Glass! Glass! Acha mimi nifunge macho. Ni nini nawasumbua kwa bedroom yangu na mimi nafunguka?
Siku moja mtaamka asubuhi mipate nimesaa kufa msamba. Mteseke hii Nairobi. Hamjui penye niko na depression. Hata siwezi kukula. Au nikafungua hiyo hoteli yangu, akaenda akasumbua wafanyikazi na kamera. Nikaona hii ni too much, nikaenda peleka ye polisi. Na nikipeleka ye polisi ilipata kama ametoka polisi tena. Polisi akaniambia tuende kotini ama mna sort out. Collo akaniambia tusort tu hii kitu out, Nyakwar, mimi nimetoka jela sina pesa.
Ndio.
Polisi wakamuuliza, na mbona ulienda kuchokora hoteli ya Nyakwar ukimulika wafanyikazi? Unajua hiyo ni cyber bullying. Akaniomba msamaha, tukamalizana na hiyo maneno tena, tukarudi tunaongeleshana na huyu kijana. Kijana kwanza aliniulizanga TikTok watu fanya aje Nyakwar unakula Lions. Nikamwambia fanya hivyo, acha nikuunganisha na Evans wa kina Cindy ujulikane kwa TikTok. Alienda akakuwa rafiki ya Evans wa kina Cindy, wakadance video, akakuwa anaingia kwa platform ya Evans, akajulikana through Evans wa kina Cindy. So wakati aliingia kwa TikTok, yeye aliingia na kiburi, I have my money, I cannot tap the screen.
Kidogo kidogo.
Anachukua machai eh?
Nyako wanasema nipandishe Chicha. Uko sawa?
Eh, pandisha Chicha ni boyfriend yangu, pandisha yeye.
Okay. Okay, Gaya, Chicha request utapandishwa hapo. Aha, endelea.
Pandisha Chicha pia yeye niko naye na maneno, wacha tu tumalizane na yeye. Chicha pia nitamkanyaga. Mbele tu yako hapa, mimi na sitaficha Chicha.
Endelea.
Aya. Comment section nyinyi andikeni tu uongo uongo uongo. Haina kushida hata yeye akinitusi kuna mna wengine mnasemanga uongo. Na kwani mbona nasoma comment ama pia mimi niko na roho ya giza.
Si ulisema umefunga macho na umefunga macho.
Mganga Mganga alinipiga hadi ni kama kili yangu iliruka. Nimesema nimefunga macho. Tena ninasoma wakiandika uongo. Aya. Hebu niwekeni ice cube kwa fridge mkuje mnipake pake juu joto inaniuaua.
Ice cube.
Ice cube leta, pressure inapanda inashuka. Mama, hii TikTok itaniua mtoto wangu msiponiangalia usiku kama nalala. Saa zingine mnanichungulia nikiwa ndani ya blanketi. Jumali hii TikTok inanipeleka watoto wangu nitakufa niwawache. Mna make sure mmeniwekelea maji baridi kwa shingo, kwa mabega. Ndio nirudi rudi normal. Aya. Au katoka kwa tu tuna uzuri wanaongea mbaya na bado ninawapea comedy wanacheka. Mutacheka mpaka iishe hii kitu. Tutapigana na nyinyi hapa kwa comment section, inakuwa mbaya inakuwa mzuri. Haya. Au ikakuwa tu hivyo. Ikafika siku ingine hatuongeleshani. Akakuja, thank you lovely sis. Akakuja kwa club. Akavuruga club na wateja wenye walikuwa ndani. Akapasua glasi zangu, nazo walikuja wakalipa hizo glasses. Ikafika huyu mwanaume nikiandika msichana kazi, anataka tombe. Siuongee na huyu kijana amenichosha, ananifuatafuata nyuma, ananitaka. Saa 6 ango, uliza mimi polepole.
Wait. What? So unasema Omondi anaingia klabu yako anapata msichana wa kazi.
Ya wanaweza tomba hadi kuku. Si alikuwa na wasichana wananiambia sukataze huyu mtu aache kutufuatafuata. Mimi nimechoka. Ana saa 6 Collo amesimama na msichana wa kazi kando ya barabara.
Okay.
Unajua Collo kudate msichana mdogo ni kimungumungu juu amezoea kulala na nyanya ya nyanya yake. So akiona msichana mdogo ni kama ameona hyena. Uonangi venye anaiva akiona msichana. Nikamwaibisha, nikamwambia na wewe unanisumbulia wasichana wa kazi. Wamesema wamechoka. Collo mwenyewe ni filter na anatumia kichwa, ukiona ni kama basi inaenda Kisii. Pati wi Collo John, oh John maki neno dichuono in real person. Huo mwanaume anatusi watu ukikutana na yeye in real person. Hapa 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 forehead ya Collo ni kama ule mganga alinigonga kofi. Eh? Na unapata pia yeye anaweza tusi sura ya mtu. Umewahi ona Collo anakaa kama 90 years old boy. Ukikutana na Omondi in real life, omera party wi dichuo tegno. Emomiyo ong'otho mon ma wengegi oti. To wengegi onjawore to wengegi kwar ha. Dhako mong'otho wang'e kwar ha. Auka pole. Pole, nimesahau nikaenda kwa Kijaluo. Pole, Wakikuyu wenye mko hapa poleni, nimerudi kwa Kiswahili. Nilikuwa nimesahau. Ni pressure imepanda. Auka. Nimerudi kwa Kiswahili kwa ba. Collo anakuja kuomba guarana.
Nyakwar, Nyakwar, siombe uma anibaye garana. Akakuwa naomba pombe kama kiwete, nikaona huyu TikToker ananiaibisha juu sisi famous TikToker we have money ya kuprovide pombe. Akakuwa naomba watu kwa bar, akiona mtu si atubaye wine Nyakwar, nikasema huyu naye namcut off. Ananiaibisha na wageni wenye wanakunywa kwangu.
Work.
Hadi kuna siku Samira akakuja kunipromote, akanunua pombe. Samira akaniambia nasikia baridi, nikamwambia Akola nauzanga jumpers. Nikapiga Kolo usiku akauza jumpers ya 17,000. Au kwa huyo mwanaume ni stingy. Ndio kwa maana ananunuliwa hadi boxer, ndio kwa maana unaona ana date vitu za dunia. Uliona Spirit venye ako na mdomo inakaa kama ya ndege. Spirit be ineno kaka ong'oto dhako mararaja. So Okolo hawezi chagua anything yenye anaweza lala nayo, analala hadi na paka. In the name abaiwe hata underwear ama slippers. Ni mwanaume TikTok hawezi jituma. Hata niliona kitusi mama yangu nyumbani na nyumba ya mama yangu. Mimi ni one woman army, akatusi viti zangu nimenunua 5,000. Hizi viti nilinunua na pesa yangu, si mwanaume. Lakini yeye viti ni za Spirit. Spirit akitaka kiti saa hii atarudisha. Back to senses. Auka ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo hiyo kijana. Tukaongea tena. Alipewa warning na polisi. Jana nimesikia anaulizwa shida yako ya Nyakwar ni lini? Jana nikakutana na wanaume watatu, tulikuwa na best yangu. Unajua alinunua gari mpya. Sasa mimi nikaona gari karibu na baa yangu. Nikuuliza mtu, huyu si alihama Kayole? Kuna mama akanijibu, si amekuja kukuonyesha amenunua gari, kwani si utumie akili? Mimi akaniambia, Nyakwar mambo, nililenga hata sikumjibu. Kumbe hiyo Sunday alikuwa anapanga na vijana wakuje wakidnap watoto wangu waende watoe matumbo. Kumbe hiyo ako na njaa ya nyama. Amekaa bila kula nyama. So juu anaona Apondi amenona, alikuwa anapanga nao vijana watoe matumbo ya mtoto wangu aenda chemuse. Au kama kusikia hivyo nikafungua live, nikakimbia police station saa 7 kuchukua AOB juu mtoto anafungua shule. What about akimiss aende atolewe matumbo? Polisi wakaniambia hii naye chukua hiyo OB ukae nayo in case kitu ikufanyie watoto wako huko na AOB. Hiyo ndio nilichukua hiyo AOB.
Wait, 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 Nyakwar. Are you like Kolo alisema anakuja kuchukua like
Alituma vijana na ndio naambia watu wa comment section, hiyo ndio depression. Unaona sijamuka kwa kitanda yangu. Unajua comment section wanaona kama Nyakwar.
Na au vijana
Do you know, wewe sasa mimi naweza lia sasa na kufa, comment section wanacheka wanakuambia Nyakwar is pretending. Do you know watu watakuja kuimba ni au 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 wakifikiria mimi nadanganya. Waanze kuandika kwa platform yao na mtu anipost nikifariki, nitaingia kwa simu yako, eh? Juu mimi nikiwaambianga kitu wanasemanga uongo, wewe sio mgonjwa, uongo. Haya, ukawe tuende na topic.
So
Mimi sisomi comment, nimeangalia ukuta.
au vijana Yeah.
Uliza.
Uliongea na hao vijana wakakwambia wametumwa na Kolo, because we just need to state things straight hapa. Si nini.
Aliuongea na wao. Wewe hii beef ya Kolo comment section wachaneni na mimi kabisa. Nani? Kolo alitusi Bravin. Kenye beef imeanza. After hao vijana kunipea ripoti, Kolo akasema Nyakwar amezaa mtoto mwenye shingo inakaa kama ya paka. Bravin wangu ni Zuzu. Hadi comment wakamwambia achana na watoto wa Nyakwar. Akajibu watu, Nyakwar pia alitusi mtoto. Watu wakamwandikia uongo. Juu watu naye kuna mali wananiteteanga, siwezi danganyia comment section, na kuna mali wananiambianga wewe ndio mbaya. Mimi watu wangu nawaelewa hadi nawaambianga poleni. So watu wangu wengine wakamwambia kwa mtoto hatujaisikia Nyakwar akitusi mtoto wako. Leave the kids of Nyakwar out of this. Comment section walikuwa wanamwambia ukweli. Mimi pia nikiendanga mbaya wananiambianga Nyakwar you are wrong. Uzuri mimi sisomi comment section au kwa hiyo kitu ikani depressed. Akakanyaga watoto wangu. Mimi mtoto wangu wa uka anaongeanga tu kizungu, anakujanga anaambia watu hi TikTokers. Hapo ndiye akikuja TikTok anasalimianga tu watu. Mimi sijawahi zaa kilema. Na ningekuwa na mtoto kilema ningeshaleta kwa TikTok kitambo, mnichangie, mimi napenda pesa. Ningekuwa na mtoto wheelchair ningeshasaidiwa kitambo, hata wamama peke yake niko inbox yangu angeshasaidia mtoto. Au sijawahi zaa mtoto kilema. Unasikia? So venye alitaja watoto, unajua mimi namtusi yeye mwenyewe, but mimi siwezi tusi mtoto wake. Akaambia watu mimi nilichukua kuma ya bibi yake nikaonyesha sister yake. Kuma ya Liz hadi mtoto wa class 2 ako nayo kwa simu. Sasa mimi ndio ningechukua kuma niende nipe sister ya Collo, na sister ya Collo ako kwa TikTok. Alikutana na kuma kwa Telegram. Collo akasema ni mimi nilipea sister yake. Ndio kesho nilikuwa nataka nipelekee sister yake mboro ya Collo kesho. Unasikia, aone venye ndugu yake ananyonga kwa gari. Niko na mboro ya Collo. Ndio nilikuwa nataka kesho nipeleke dada yake aone. Kuma si mimi nilipeleka. I swear hata sister Collo ni fundi wangu wa nguo. Anaweza waambia ndio kesho napanga nipeleke mboro. Alafu tena akitaka nitampea tena kuma ya lizi ingine basi aone. Because ana drag bibi yake out of this. Huyu mwanamke hata hajawahi nikosea. Bibi ya Collo kwange hata na mimi na maneno. Na Collo ana drag bibi yake kwa vita yetu. Aya, auka. Hapa kwa mwanaume eti nimeenda kwa mganga, bwana yangu anaongea hivi. Ati Nyakwar alichukua mwanaume akageuka nyoka. Ati bwana yangu ako chini ya kitanda akiniona anaifanyia hivi. Azu, azu, azu.
Yako nani kama mtu ako serious hataki kucheka. Mhm. Tuendelee.
Si nimekwambia comment section ni marafiki zangu. Watanichamba tena ninawachekesha tena wanawacha kunichamba wanacheka na mimi. Hivyo ndio tumezoea, hivyo ndio tunaishi na comment section. Haya. Wakaniambia Nyakwar, unakuanga na bwana mwenye ati clout. Hatufanyi clout by the way, yetu si clout comment section. Kuna watu wanaona ni clout. Yetu na Nyako na Chikolo hakuna clout, hata venye mliona jana hakuna clout. So wakasema uka niko na mwanaume mwenye anaongea thu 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 thu. Jana na ulevi yangu mimi nasikia hadi nilikuja nikamulika watoto wangu wakilala usiku kwa bed. Saa 9 mimi sijui nini ilinipeleka.
Nope.
Haya uka. Enda. Nikamulika hadi watoto kwa bed kama wamelala au uka. Kuna kuanga na mtu anaweza jaribu relationship na anaweza bado kataa. So kama yangu ilikataa, huyo mtu hata mnambrag kwa vitu zenye hata yuko. Hata nimempigia simu nilipata ameniblock. Nikitumia simu ya Jennifer inaingia. Huyo mwanaume unaona wanasema ameniblock. Na simu ya Jennifer inaingia. Sasa venye niliongea na simu ya Jennifer nikamwambia wewe umbwa takataka. Umeniblock na lakini wakati ulikuwa unanitomba ulienjoy kuma, sasa nasafa na watoto. Akatena ka block Jennifer. Unaona juu mimi sijui kubembeleza mtu. Tena ka block Jenny. Si huyu mwanaume anaonanga TikTok kama nimetongozwa nini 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 au jamani. Huyo mtu ako at peace, hata huwezi pata hati yako TikTok anani address aseme hata hivi juu anaheshimu watoto wake, ni mtu anapenda watoi wake sana. No matter the differences na mimi, that guy anapenda watoi wake sana.
Ndio.
Mimi hata naambianga watu I can't introduce my children with another father. Mimi nitapata mtu ni anioe, lakini watoi wangu naye siwezi watenganisha na huo mwanaume au. So hapo kwa mimi kupeleka yeye kwa waganga aongee tha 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 ni jaba. Alipona na akarudi kazi yake, ako well. I think mimi Kenya nilipata tu nilimtoa hospitali na half a million Mombasa. Wakina babu walinisaidia kuchanga chini ya maji, wakina Koli nani Chiri, hiyo group ya kina babu ilimtoa hospitali. Mimi nikaongeza hizo zingine juu aliwekwa chuma kwa mguu. Hiyo accident pia Collo amebadilisha. Mimi ndo nilituma jini, jini ende uwe huyo mtu. Jini mimi nilinunua jini wapi na ninaishi kwa shida. Jini si ni mtu the richest person ndiye yako na jini. Au kwa huyo mtu sio zombie, ako sawa. Hata ni venye mimi si mind mambo yake because mimi nikipata kidogo watoto wakule, nilipe fees, nilipe rent. Hivyo ndio maisha yangu inasonga. So hapo kwa Zuzu Collo amedanganya.
Mama Chief.
Mtoto wangu si nini, si Zuzu venye Collo amesema. Hizo vitu ametusi nazo pondi zote ni uongo. Watoto wangu wako social media, hata comment wanawaambia Nyakwar kuna watoi wazuri, hiyo naye hatukatai na ni ukweli. So huyu kijana amekuwa tu Na mambo mingi, mambo mingi, mara amenishinda na pesa.
Poa sana. Ndio.
Kon ng'ano ni ji nigo pesa to ku pesa.
Alifika.
Usiniulize na Kisungu, sema tu na Kiswahili. Sasa at what point inatokea wapi Kisungu, inaingilia wapi kwa hii kitu?
Okay. Nauliza, watu walikuona pale ukienda kuchukua OB ya polisi. So ulichukua OB juu you feel like kuna
Watoto wangu hawako safe in the hand of, si niko nayo naweza kukuonyesha hata saa hii. Watoto hawako sawa in the hand of Collo. Naogopa sana. Hata nita make sure ni kama ningekuwa na uwezo nikipeleka Pondi shule nitakuwa na bunduki na polisi anisindikishia Pondi shule. Jioni tena niambie huo polisi anirudishie Pondi hadi kwa nyumba. Juu imefika mahali sasa ninapeleka Pondi na bunduki. Juu sasa nitafanya nini na mimi bado sijahama, niende mahali watu wanijui. Hii ni Kayole. Hii ni Kayole na huwezi jua. Unajua watu wanaona nikikula hapa Lion, wanafikiria mimi niko na pesa. Niko na kidogo ya watoto wangu wanaweza kula. Mimi naishi Eastlando. Hata jana wamekuja kwa balcony, wameiba viatu pea nne. Wao walisahau viatu. Wanakujanga wanaiba hadi hapa kwa balcony, wananibia maviatu, mabeseni wameiba yote. Kumaanisha hata mimi siko safe. Ni vile nimejifungia ndani ya nyumba, ninakaa online hadi asubuhi, ndio kwa maana kunifikia waniibia ni shida. So shule inafunguliwa, ninaenda kuongea na MCA ya Kayole ama MP ya Kayole anisaidie polisi ngapi moja na bunduki. Apelekanga Pondi tu shule, alafu jioni tena ananiendea, anarudishia mtoto kwa nyumba. Jua Pondi anamaliza hii mwaka.
Oh.
Juu maisha ya watoto wangu wako hali hatari. Au kama nazaa na operation. Bravin, nikienda kuzaa nilikuwa nimechinjwa kama kuku. Mimi ukifungua tumbo yangu unafikiria niko na kuma mbili. Tumbo yangu imeraruliwa hivi straight. Tumbo yangu imeraruliwa hivi straight. Alafu nilikuwa napiga, nilikuwa nafikiria another question.
Hapo nayo unaweka polisi. Haya, swali lingine. Wewe kama Nyakwar Janeko, do you think like unafikiria hakuna mahali umekosea Collo? Sasa nakupiga reply like nataka upige tu darubini useme do you think kuna mahali au kutusi Collo?
Ndio, Unajua mimi sizangi danganya. Kama nimemkosea mimi, Malisafi ndiye alianza kunidigidigi jana. Na comment section naye wakanichanua, Nyakwar, wacha kureply na Malisafi. Sikusikia. Unajua hata watakuandikia huyu pia sikiangi. Malisafi akaniweka hadi akasengenya hadi Jabilo. Jabilo leo asubuhi napita kwake. Jana mlinichanganya, kumbe ni Malisafi alinibrag hadi nikasengenya Jabilo. Malisafi alianza tu kama kimchezo, Nyakwar, uliona Collo ameoa rika ya mamake na mimi naye ndio hiyo taa. Niliona ni nyanya. Kumbe anatuzuu. Sasa badala aenda reply Malisafi, alirudi akaanza kutusi watoto wangu. Ndio nikashindwa, huu tumegombana wapi? Kumbe ndio nikarecall ni Malisafi aliniweka kwa hii shida. Tena nimepata Malisafi amefungua live, anasema, "Collo, mbona unatusi mama ya Nyakwar eti hana nyumba?" Na huyu Malisafi ndiye aliniweka kwa hii shida. Tena ameenda kufungua live ananitetea tena huko. Juu ameona nimekanyagwa vibaya vibaya. Malisafi ndiye aliniweka kwa hii shida. Jua tu kwa tunagombana na Collo ili saa hizi. Malisafi ndiye akamsengenya na mimi nikachangia. Badala ni atusi Malisafi akanitusi sasa mimi. Uliza watu wakwambie uchokozi ilianza na Malisafi na Nyakwar. Hiyo siwezi danganya. I swear. Comment section si ni Malisafi na mimi ndo tulimguza. Lakini Collo hakutusi Malisafi, alitusi mimi.
Kwa hivyo unakubali kuna mahali
Tunaona anakuandikia turu. Turu, turu.
Yeah, naona ndio nasema, kwa hivyo unakubali kuna mahali ulikosea Collo pia.
Kwa kuchanga eti nini, kusema maneno eti alioa nyanya ya nyanya yake, anaweza lala hadi na crocodile, anaweza dinya hadi monkey. Hizo nilichanga nikasema.
Are you like, are you, damn. Yes, yes. Are you regretting ama are you remorseful?
Nikiregret na mtu mwenye anataka kupasua Pondi tumbo aenda uwe. Regretting what?
Like, nasema, do you think Hii maneno yenyu tunaweza mna like are you apologetic? Kuna
Onge gima bro solve nikech watoto wangu wako kwa danger. Alafu kama unataka kusolve hii maneno. Haya, comment section nataka mujibu yes ama no. Kuna mahali Nyakwar ametusi mtoto wa Collo na msidanganye Auka. Hapo ndio tuanzie, ndio Auka seme mbona Collo anatusi watoto wa Nyakwar. Waanzieni hapo. Haya, nilitusi watoto wa Collo, semeni yes. Yes, no, yes, no. Sasa tutasimama kwa gani? Wenye wanaandika yes au ni wenye wameraruliwa kuma na 200 hadi depression inawaua. Wenye wanaandika no ni wanawake wamejiheshimu, hata wameshapata school fees already. Juu wanajua kuna mali nilitaja mtoto wa Collo. Wenye wanasema ukweli, unaona wanaandika no, ni wenye God amewa bless. Hata kesho wakienda biashara zao zinajaa customer. Na mtu hajauza one week. Majirani, ona venye wanaandika yes, hadi mwanaume mwenye amejaza makende kilo 5 anaandika yes. So watu wa no ndio wengi. Sijawahi ya kuguza mtoto wa Collo. Mimi hata kinitusi ama atusi huyo motherfucker baby daddy, I'm very very much okay. Kama watu wanaweza ongea na Collo, tusi Nyakwar personally and don't involve kids. Aki, I will be very very happy. Atusi motherfucker baby daddy na anitusi sisi wawili. Alafu I leave my kids out of this. Hata mi naweza rudi nyuma. Si ananitusingi na tusingi watoto na tunaongea. Ananitusingi, thank you my love. Mimi ananitukananga na tunarudi tunaongeanga na Collo. Vile aligusa kina Pondi, Bravin anakaa zombie. Mtoto mwenye mimi mwenyewe ananiombanga chai. Mami, mami, I want, I want, I want ni. Mtoto anaongea Kiamerika. Ni wapi mtoto amekuwa zuzu? Hata huyu Chicha anakujanga kwa hii nyumba yangu anafanya comedy hadi kwa kitanda yangu. Chicha, wapi umewahi mtoto wangu kama kusalimii hi Chicha? Haya, Chicha, Bravin ako na disability yoyote umaiona? Na why can we remove kids out of insult? Hiyo tu au kama request to comment section. Kama you are a woman and you have kids here in this app, mbona mkiona mtu anatroll watoto na ni, but siku hizi wamama wakiona mtu anatusi watoto wanaandikanga no stop. It's come from children, stop, stop, stop. Siku hizi wamama wanasimama na watu, hiyo ni ukweli, nasomanga comment. Hata mimi
Wenye wananiandikia eti Chicha ongea, nitatoa wapi nguvu ya kuongea? Ni kufanya sign sababu Nyakwar alini block.
Hiyo next tulia tu hapa unachukua microphone.
Aya, comment section.
So yeah.
Siku hizi wanawake kwa hii app ukianza kutusi watu, hata mimi nianze kutusi mtoto wa mtu, watagang up kwa live yangu waniambia stop it Nyakwar, na tena wanitu hiyo naye niliona sahii wako na hiyo roho ya huruma, ukitusi watoto wa watu wanakuingilia.
Hi Sylvia Nyagudi, welcome in. Wakutusi.
Nani Auka, mimi as a mature person, watu wapigane, tupigane sisi kwa wenyewe, tupigane, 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 lakini tutoe kids out of our fight because watoi, imagine nimepata blogger amechukua nyungu akaweka kwa kichwa ya Bravin, eh? Amechukua pondi akaweka big screen. Watoto wa Nyakwar wana trend wakiwa mazuzu. Unafikiria wewe as a parent ukutane na watoto wako wenye wewe unaletanga tu online, wanasalimia mafollowers wako tu, hello TikTokers, hello TikTokers. Fungua kamera, matiti yenyewe inakaa kama blada, mtoto wetu niko uchi, sitoi, alafu nimelea sana, macho zimefura, mtanisamee tu kwa saa hii tafadhali, nawaomba tu.
So ndio nakuuliza Nyakwar, do you think hii maneno yenyu mnaweza oga like you guys can make peace, muachane na maneno mingi?
Siwezi juu hata ndugu yangu anangoja Collo. Ndugu yangu nimemlipia sahii gym, nimemlipia, ameanza leo jioni, ameunga kifua, ameniambia naye anataka kumata odwa yoke. Kuna wakati pia vijana walimchapanga akakwama kwa nyumba siku 3 atoki. So brother yangu naye anaingilia juu alitusi mama yangu, ati mama yangu mguu imefura kama pipa, na ni ukweli mama yangu ni mgonjwa, amefura kama pipa. Brother yangu akamtext akamwambia tukana Nyakwar na leave my moms out of this. Nikamwambia bro, nakulipia gym, enda inua ile chuma, shoulder ijae. Shoulder ikishajaa ukae kama bao.
Nje. Sasa tunamngoja kesho lakini brother yangu naye ako na yeye. Sasa hii anabeba chuma, mabega imefurafura. Imeshafura. Another question.
Ni asante.
Comment section.
Ninazumia.
Hizi vitu mnaniandikia hapa hata sizioni.
Kama ni unblock. Au if you want this conversation to go on smoothly, tell Nyakwar to unblock me.
No, no, hata kublock. Naona ati si nani anakucharaza. Man, huko tulishatoka. Guys, mimi sina hiyo nguvu. Nilisema the platform is big to accommodate all of us. To accommodate all of us. So
Au can let me interfere, please. Sometimes it's very very important. Kama mtu anajarasa mtu pale, wacha charazia hapo. Hujatumwa utoe information kutoka pale ulete useme eti mtu fulani anakutusi. Eh? Yenye umeona pale malizia hapo kwa hiyo live stream. Na hapa tuko na yetu. Thank you. Continue.
Thank you, Chief. So Nyakwar Janeko, umesema you can't create peace at all, like amtaki. Like mseme no.
I create kode peace no pidha. Kwani Collo ananilisha ndio ni create naye peace? So Collo is not even my family member. Hawezi nilisha. Why can I create peace with Collins? Auka. Amemute kwani? Chicha. Auka amemute.
Ni unblock, wacha kunisumbua.
Si nimesha kuku unblock kitambo hadi nikakufollow. Kitambo. Ndio kwa maana comment section wameshinda unblock Chicha. Unblock Chicha. Mali safi atakucharaza. Yaani Nyakwar amesafa.
Christine, thank you so much.
Mali safi pia Mali safi pia amewasha moto.
Nyakwar, wacha niongelee. Nyakwar, hii kesi yenu na Collins. It's so unfortunate that TikTok imebadilika, imekuwa venye imekuwa, like hatuheshimu mpaka watoto wa watu.
Yeah.
Mtoto wa mtu awe na disability akose kuwa nayo, that's nothing na kuguarantee kuchamba mtoto wa mtu, because yule mzazi ambaye alimbeba miezi 9 kwa tumbo anakuanga na uchungu sana. So it's where, okay, ni poa sana watu mkuwe na peace of mind, but it's high time tujue pia hii mambo ya kutusiana na maneno ambayo hayana msingi, tafadhali tukome, tuachane tu nayo.
So the next
Charaza mtu as an individual, lakini watoto hapana. Haya, endelea Auka, pole.
Yeah, thank you, Chicha. Ya kwa because number one, I think hizi vita zetu sisi kama Wajaluo zimekuwa mingi.
Alafu unajua Auka, unajua saa hii mimi ndio ninaitwa na matelevision. Sasa unajua Collo hajaionekana hata kwa Radio Ramogi. Lazima pia hiyo impe depression. Unajua mimi saa hii mimi ni mtu mkubwa Kayole, juu ninaenda kwa matelevision. Pia ujue hiyo inapea watu stress. Imagine tena naenda KTN, unafikiri Collo atafurahi na mimi? Na saa hii mimi nimekuwa mtu mkubwa, saa hii mimi naitwa kutuma kwa television. Unafikiria watu watafurahi? Na tena nimebukiwa tena naenda Citizen. Wewe unafikiria watu watafurahia? Unajua Nyakwar nenda kiwango nyingine ndio imeanza kuuma watu. Mungu ananifungulia njia zangu kubwa kubwa ya kuonekana kwa television. Mtoto wa class 2 ukipandisha huyu hapa asijaribu kututusi. Akuje tu na heshima zake polepole venye watu wamenyamaza.
Endelea.
Wacheni kuwekelea matusi. We mio, we tumemute, ongea umalize niongee. Nothing else. Kwani mnapenda attention?
Uko na mimi na maswali ama na Joffrey?
Wacha Geoffrey atanyamaza tu hapo. So Nyakwar, the next thing.
Collo wana ujinga sana comment section hiyo nayo ni kweli. Eh?
Yeah. So one of the
Mimi ndio mama, mimi ndio mama. Collo anafaa kusema acha niachane na huyu unajua the way tunatukanana. Watu wana Collo unajua ni mbaba. Hafai kuingilia mambo ya mama na mimi pia hiyo naye mimi nimesha admit mbele ya comment section ni Malisafi ndiye alianza hii maneno. But akaenda akani attack kuliko attack Malisafi. But mwenye alianza hii kusengenya Collo ni Malisafi, si mimi. Na mimi nilichangia tu. Sasa hii kuchangia ndiye aliattack mamangu nyumbani na nyumba ya mamangu. Lakini comment section hata nyumba ya mamangu ikuangi imeinama sana. Nilifanya renovation kidogo kidogo. So mnyi msiweke vitu kwa roho. Yeah, so hiyo ndiye akacharaza mamangu, akamix watoto, watoto ni zuzu wana trend.
But mimi sina shida hata akinichamba.
Mnaweza kuwa na agreement wewe na kwa hiyo mseme tu Collo, acha mimi nipige shughuli zangu, we piga zako, sita kuingilia wa familia.
Kwani unafikiria atafurahi akiniona niko kwa matelevision alafu anaona bado watu wanani gift gift? Eh? Nimelala na lion mbili hii wiki, unafikiria anafurahi? Si ana watch. Akijiona venye yeye bila wamama hana breathing system. Na huyu Nyakwara kwa TikTok anapoa money gun pale. Marafiki zangu mwingine alipanda guest akaniambia lori mbili ya mchanga nyamaze.
Auka, unaona, auka. Huoni mtu anani
Utu.
Ndio Jovris, wewe ni mofa.
Kumbe pia wanaweza unasikia uchungu comment ikikugusagusa kidogo.
Jovris, wewe ni mofaya.
Comment wamekuruka.
Mimi sitaki kunyamaza, mi nafaa kucharafu.
Comment naye wataki peace.
Jovris ulisema wewe ni mofa, huwezi buriwa.
Ni mofa yani ile mnanipea mental attention ya kunyamaza, mi ni mofa anajijua. Hata wakuja misini, mi sinajijua. Ningekuwa mniachirini.
Ah.
Ati ni mjinga sana. Ati yeye ni mavi. Na leo comment imekulemea aje?
Mm. So nani?
Wacha nikuambie, Auka sio kubaya. Unaona huyu Nyakwar sio ati ni mbaya. Kuna wale mabesta amekuwa na wao ndio wabaya, ni masetwani. Usifikirie ati mi natusiki mtu sionangi, mi najuanga watu wazuri kwa roho. Hao wenye wanaandika hapo ni wajinga, hawajui. Mi najuanga kabisa, I know 100%. Huyo sio
Mi natembea na nani?
nasema si ati unatembea uko na marafiki wengine we uoni, but mi naona naona
Wagani? Juchicha ndio huyu rafiki yangu ako hapa.
Hakuna Nyakwar, si ati Chicha uko peke yake marafiki, uko na marafiki wengi, ni vile hujui.
Au wengine akina nani?
Aki, iwe endelea maliza ndio niongee.
Ah, aya. So Nyakwar, umesema wewe na Collo hamwezi kaa peace, kwa hivyo hii vita bado mnataka kupigana.
Vibaya sana.
Okay.
Wacha tu kwanza niende niongee na nini na mkubwa wa Kayole anipatie nini bunduki na polisi ya kupeleka polisi ule. Ya nikishapata hiyo by Monday hakuna uka mambo mimi na sai nasi sita mtusi tena, nimeachana nayo. Ya nimeachana nayo. Juu polisi waliniambia na we sasa usimrespond kwa vitu mingi ukiwa na AOB. So mi pia sitaki comment section, nimewa promise mbele yenu, mi naye sitamtaja tena. Siwezi. Reduce the volume of your phone please.
Okay.
Yeah, mi sitamtusi tena, nimeacha comment section.
Aya. Hiyo tumemaliza. Turudi kwa client next. Chicha ulimblock mbona na unasema ni bwanako?
Unaona huu bwana yangu.
Chicha.
Bwana yangu amecharazwa mahali. Nimechukua video nikatumia kipenzi, nikamwambia hebu angalia hii video inifurahishi. Huyu kipenzi akanijibu kwa inbox, unanitumia because of why? Wewe ni kome, wewe umbwa. He, nugu hii. Na ujue na kufungulia live nitakutusi. Imagine ananiambia hivyo kwa inbox Chicha. Nikamwambia ala, uko na maneno ingine? Mimi ni video tu nimekushare. So umeamua, alafu nilikuwa na stress. Umeamua unataka kunitusi. Taka taka hii. Wacha sasa niende nikutusi. Na mimi naye nikasema si watch tena Chicha akinitusi, nikamkula block tu. Yani si, baadaye kumbe anani prank. Unani prank na mimi nimelala na depression. Ah, si, auka. Imagine Chicha amenitusi inbox. Hadi nimetumia gifta wetu na yeye ako US. Nikampigia nikamwambia, babe, hebu confirm kama Chicha kichwa yake ni mzuri. Kuna video nimemtumia, Chicha amenigeuka na nitusi kwa inbox. Hebu soma. Huyo gift akamcall, akamuuliza ni nini mnang'ang'ania na Nyakwar? Kumbe anaambia huyo gift eti yeye alikuwa anani prank. Ndio gift akaniambia no Nyakwar.
Ameniambia alikuwa na kuprank mwan block. Hiyo ni design ya kuprank nao mtu mwenye ametoka police station saa 9 ya usiku. Mwanamke analalanga bila mboro kila siku, niko na depression pia, naweza tasika kijana ya mtu kwa lazima. Alafu narudi tena unaniprank na matusi, na hii matusi Nyakwar amepitia. Unajua comment section nyinyi hamjui venye mimi nimepitia matusi. Endeni hata kwa page yangu nimepost hizo matusi. Au kama mimi napitia au kama unajua hata breathing system yangu iko na shida.
Haya, sasa utashinda ukiongea kama utashinda ukiongea kama blow dry ama utanipea nafasi na mimi niongee.
Ongea.
Auka.
Ongea Chicha.
Sijui nifunguke niseme ukweli ama niongee tu juu juu.
Sema yote ndugu yangu.
Wewe Auka, unajua vile tumekwanga tukipiga hizi ma content na Nyakwar. Sitaki kusema tumewai kulana, hatujai kulana. But tulikuwa tumepanga hii weekend, hii Sunday. Sasa huyu mimi matusi hii ya kutusi mtu, natusi mtu tu juu juu ile tu tumezoeana. Hata comment section naweza kuambia sometimes nikiingia kwa live ya Nyakwar ananicharaza, najua tu hii ni hii tu ya juu juu. So leo tukapanga, tumeyapitia mengi hapa hii TikTok, kutoka kwa mikono ya Nyako mpaka kwa comment section sometimes. Tulikuwa tumepanga hii wiki, hii Sunday tuende mahali tutembee, hata huko kwenda huko tuingie hata pale, hata kama ni hapa Thika, tuspende huko, turudi hata Monday asubuhi. Ah, Nyakwar, please. I'm not in a laughing mood. This is not a laughing matter. Tafadhali. Mimi huyu ni kama alikuwa ananitafutia makosa ya kupostpone hiyo day, au kanaweza kutumia hata screenshot vile tulikuwa tumeongea. Kumbe huyu alikuwa ananitafutia mimi leo asubuhi, siku ambayo Auka mimi nataka kwenda kwa harvest Nyakwar. Nyakwar ndiye anakuja kunitumia video Nyakwar akinichamba. Nikamuuliza sure, mahali watu wananisifu Nyakwar hujai nitumia. Kwa nini unitumie video ni watch ndio ni roho yangu ichafuke nikose kuenda mahali tulikuwa tunafanya nini? Tunafaa kuenda.
Hebu pause kidogo, pause kidogo like 2 minutes kabla nishuke. Auka,
Yeah.
Malisafi anakuchamba ati umemuibia content. This is what I want to tell you. Malisafi aliiba upresidency from me. Sasa kama umeiba content ama hujaiba, we don't care.
Hapo sasa.
Tena nataka ukaze hii content yako na kamba. Kaende kaende. Hakuna content ya mtu kwa hii app.
Hapo sasa.
Umenisikia?
Ongea.
Hakuna content ya mtu. The same way Malisafi amenikimbiza kwa hii TikTok juu ya TikTok presidency. It's the same way nataka ukaze. Kaza kamba. Hii TikTok sio ya mtu. Endelea na programu yako.
True.
Wacha nishuke, nitarudi baadaye.
Thank you, ma. Thank you so much.
You are welcome.
Umesema imeisha. Hakuna content ya mtu hapa kwa hii platform.
Hakuna content ya mtu hapa. Vile Malisafi alinikimbiza na mambo ya president president. It's the same way pia wewe endelea na programu yako. Kwani iko nini? Sisi ndio Auka.
Makofi.
And we are going to celebrate you.
Thank you, Madam President. Thank you so much.
Yes, guys, sisi ndio Auka. Thank you.
Thank you so much, Madam President, for such beautiful words. Guys, mumesikia? Sisi ndio kina nani? Niliwaambia fighting me is very difficult. Mimi si mtu wa hivi hivi. So kwa hivyo kamba saizi ndio imekazwa sasa. Kila siku 8:30 tuko site.
But come to think of it, Auka, I think I have known you for some times. Sijui kama unaweza kuwa na hiyo hali ya kupigia mtu simu mwambie tuangushe mtu fulani. That's why mimi kidogo I beg to differ.
Teacher, why would I do that? Why?
Si eti niko kwa platform yako.
That one you can do. Unaweza, unajua kuna kitu mimi nilitoka kuambia watu auka, nilikuwa nafundisha watu asubuhi kuhusu ku earn from Facebook, na nikawaambia kama unaona hii video nimefanya chicha, unaweza ifanya, ifanye upost ile video nimeifanya. Kama unaweza ifanya na upost na ikupatie kitu, do it. Bora intention yako isikuwe ni kuangusha mtu fulani.
What we like
And I don't think kama Auka, unless I'm not God, kama unaweza amuka ukiweka to try something that challenges mingi ukienda pale online tunafanya mingi sana, tunaangalia wengine wanafanya nini na sisi pia tunaweza ifanya, eh? So hata mimi asubuhi, uliza watu wako hapa Auka, niliwabeg nikawaambia, unaona hii video nimefanya, kama unaona pia unaweza ifanya, ni nini na kuzuia usifanye, utengeneze platform yako, fanya hii kitu ni copy. Nimewaambia kujeni mni copy zile vitu nafanya, kama unaweza fanya, ask them, they are here, because adui wetu hapa ni umaskini. Bora unaifanya sio kwa ajili ya kuangusha mtu fulani, but kwa ajili ya kujiimarisha kimaisha, yaani upate kitu ya kuweka kwa meza. That's all. But if you did that ya kusema tuangushe mtu, that one, hiyo hata kama utang'ang'ana utaenda mbele, kama nini yako ni ya kuangusha mtu, that one is unacceptable. But ukifanya kwa ajili ya wewe pia unataka kugrow platform yako, maybe umeona unaweza ifanya vizuri zaidi, that's okay. If I don't think even Boscan himself can complain, hapana, hata yeye mwenyewe hawezi complain. I think maybe Malisafi anataka kuleta hiyo story mkosanishe watu. This app watu watakani tukue na amani.
Let me tell you, Chicha. Acha niwaambie guys, this 9,000 these 9,000 people who are here.
Rauka na usini drop wewe.
Idea hata ya Bonga na Madiaba, that was my idea. Mimi niambia myself tuanze Bonga na Madiaba. Hadi nilimtengenezea di poster nini nini nikamtumia. Unaona? Real tea. That was it. Like real conversation. Me, I played the good guy. Malisafi anauza hizo hizo ufala fala. That was my brain. Yaani nikamtengenezea poster nikamtumia. So niliwaambia there's a lot of war on this platform. But these guys are cowards. So they will definitely say, oh, this and this. Wanataka tu. Do you think me I can call Malisafi na akose kurekodi niambie tuangushe of all the people? Like really? So mimi huko siko, we are here for entertainment. Boscan kama hajai complain ananiambia uko unajaribu kuniangusha. Those are rumors. Na mimi Boscan aliniblock kitambo sana. Niko sawa. Sijai call ita jina yake, hajai ita jina yangu. That is it. Kila mtu afanye kitu yake. Why is it mimi nikianza ita ati oh. Idea hata Bonga na Madiaba ilikuwa idea yangu. Mimi ndio nikamwambia Malisafi tufanye hivi, tufanye hii maneno. Mimi sinanga time mingi sana. Naweza kuja one hour hapo kwako midday kama niko lunch break tunapiga story. That's it. That was it. You know? So since hii maneno yote ya Mkamba ianze nini nini nini, watu wameanza vita hapa hapa hapa, but it is what it is. So the platform is big. Kila mtu apige shughuli zake na tusonge mbele.
Alafu Auka, to add on that, I saw kuna video mahali ni sikukubaliana. Je, nifungue kamera ndio mtu akinirekodi anirekodi ya ukweli. Niliona mahali mtu akisema kuwa Auka umetumia kina Mkamba, umewause hata wakanga. Mimi wacha nikwambie hii ya venye niko hapa, yule mtu amegain sana, na si tu kwa sababu niko kwa platform ya Auka, it's Mkamba. Even if it's Auka who came up with that idea ya wafanye wedding, Auka umebenefit hao vijana, huyo kijana nani Mkamba na bibi yake. Mimi vile niko hivi, hii maisha mimi niko tayari sahii hata wa kutumika mahali popote as long as I put something on table for my kids. So guys, let's look at the big picture. Mkamba amebenefit kwa hii story yote. Either ikuwe ni Auka ndiye alikuja na hiyo story wafanye harusi, either wako wanataka. Who doesn't know its content? Nani ajui? Ni content. Kama ilikuwa content imemfaidisha, amepiga hatua mbele. Guys, we should clap for Auka.
Thank you, Miss K.
Kuna wengine wangempatia hiyo chance. Mimi, whatever the case, Whether it's a content or what, Auka umefanya ule kijana ako na kitu ambaka amehama pale, ameingia pale. Saa hii akiingia live watu wako hivi, kitu anapata kakitu au kanapa, nani Mkamba anapata, then that we should clap for others.
Exactly. So
Na hiyo nitakupigia makofi hapa, sio hii ya hii simu, nakupigia makofi hapo, ni wajaribu.
thank you,
Thank you.
thank you, thank you, Chicha. Kitu kama ya Mkamba, where was these guys before nitengeneze harusi? There was nobody. It is harusi nilifanya hiyo ya usiku nini ikampatia hiyo exposure. Guys, hata kama niseme sijamsaidia, lakini the exposure alipata from my platform ako somewhere saizi, and I'm so proud of him. Whatever he's doing, he's doing good, and that is what we want. Lady J, welcome. Before turudi place tulikuwa.
Chini niwasalimia haraka haraka. By the way, sisi ndio Auka, by the way guys. Aha, sisi ndio Auka. Oh my God, sisi ndio Auka guys. Ebu tuchangamke guys. Thank you. Content ndio tunataka mchape. I mean askofu, chapa content. Mimi nataka hey, I don't even know. Anyway, guys, mnifollow hapo comment section guys. Mimi sina mengi. Niko hosi, mtoto wangu ni mgonjwa, but nimesema lazima nikuje ni shout sisi ndio Auka. Auka sasa zile trends hata ungenipatia now see. Zile trends.
Na achana nayo, achana nayo. So acha nikwambie, hata koti tulianza koti hapa.
Haya, wacha ni mute. Guys, mnifollow.
Lady J akachukua. I've never complained that mnataka kuniangusha. Nilisema
Scott ilikuwa content yako na mimi nikachukua nikaenda nika perfect kabisa.
ipo.
Yes, I know.
Nikifika huko kwako unapanda juu kama judge, tunapiga story, nashuka. That is it. Like there's no hatred. No hatred. Mimi personal guys, mimi I can't do anything like that. Ati nataka kuangusha mtu. Others ningeanza kuangusha kina Lady J, nianze there are so many things I've started on this platform. People watu wakadandia and I just let them go. I just come up with something new. So mimi huko siko. Huko sitaki kuingilia.
Auka hakuna mambo na kudandia. Auka hakuna mambo na kudandia. Kama kuna mtu yeyote hata ako kwa hii platform and you see that whatever Auka is doing here you can do it better na upate kitu, go and do it. Go and do it. Hiyo ndio kitu nimeshinda nikiambia watu. Nikamwambia angalieni video kidogo hapa, nilikuwa naonja supu hivi nikifikiria nimerudisha chumvi ndani. Kama unaweza ifanya vizuri, fanya. We are here to grow together. Nimeshinda hiyo ndio nimeshinda nikiwaambia Auka the whole day. Whatever unaona Chicha anafanya unaweza ifanya vizuri, please go and do it. Sitafeel vibaya, hata niite tena tuifanye na wewe. Let's learn to appreciate each other. Tukiona mtu mwingine anasonga mbele kidogo, tupendane, yani tupendane hiyo. Bora tusifanye kwa ajili ya kuangusha mtu fulani. Fanya ukijua hii kitu naifanya ni faidi, sio eti ni ule ndugu yangu nimwangushe. Sasa hapo Auka, I want to tell you this. Ile account yangu ya Facebook wakati ilifika 1M, mimi niliangalia video nikaona hii mtu amefanya hii content, hata mimi naweza ifanya zaidi vizuri. Mtu anakuja na kuandikia copy, copycat, copycat. Me, I know what I'm doing. And that's when I told you there's a time I withdraw, ni withdraw almost 280,000 per month. Wewe ukishinda hapo ukinitrodi hapo chini, eti oh, wewe una copy, wewe una copy, wewe una copy. Ni copy hata mimi ile zile zingine zangu nafanya. Weka pale upate kitu. Hata hii TikTok tap tap, wewe pia angalia vile na tap tap, ingia hapo, kamatana na mwenzako hapo, upate money gun yako, upate nini yako. We move together. Adui ni mmoja na huyu adui ni maskini. Tuendelea huko.
Hapo sasa. Guys, acha tu Punisher, welcome in. Punisher, salimia wananchi before tu, nirudi kwa Nyakwar Janeko.